Tu watoto wake, yupendo mwana wa Mungu, na sisi tupendane kama Baba Mungu. Amri yake ndiyo hii, kupendana sana, na atakapokuja kutuchukua juu, tutaimbia milele pendo lake Yesu. Yupendo tu watoto wake, yupendo mwana wa Mungu, na sisi tupendane kama Baba Mungu. Amri yake ndiyo hii, kupendana sana.
Basi kwa heshima tupige magoti tuombe. Baba yetu mwema, mtakatifu, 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 jina lako litukuzwe. Tunakushukuru sana kwa sababu tunaamini ya kwamba upo pamoja nasi katika makambi haya. Tunakushukuru sana kwa sababu ya wema wa pekee uliotusaidia sisi wote wanakambi kutuleta katika makambi haya. Asante kwa kutupatia hekima na maarifa. Asante kwa kutupatia utiifu. Tumekutii wewe uliye mtakatifu. Tumekuja kwako, tumekuja kukuabudu. Tunaomba pokea maombi yetu mtakatifu. Utusamehe tu mahali tunapokosea, katika kuwaza, katika maneno, katika matendo, utusamehe na kututakasa katika makambi haya. Tumie mtumishi wako mchungaji Fadhili atakaposimama kutuletea neno lako lenye uzima, neno linaloponya, neno linalofariji, neno lenye kutuongoza. Kamtumia akiwa chombo mikononi mwako. Nasi tunaomba kwa namna ya pekee Roho wako mwema akatuongoze katika makambi haya. Makambi haya uyabarikie, kuanzia wachungaji uwabariki, wazee wa makanisa uwabariki, viongozi wa kambi uwabariki, mchungaji wa mtaa huu na mchungaji wa kanda hii wote wabarikiwe. Tunaomba utupatie umoja na mshikamano, tukuabudu katika makambi haya, na tunaomba kaa katikati yetu, wabariki hata waimbaji hawa wote wa kwaya zote, washiriki wote wabarikiwe, na wageni wabarikiwe, na wale wanaosikiliza wakiwa mbali wote wabarikiwe, na waje kwako tukuabudu wewe ule mtakatifu. Mapenzi yako yatimizwe, tunaomba kwa jina la Yesu, amina.
Yesu asifiwe. Kusimama kwa ajili ya ibada ya matoleo, na maandiko hayo yatatoka kitabu kile cha Zaburi sura ile ya 24 kuanzia lile fungu la kwanza. Maandiko yanasema, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Maana ameiweka misingi yake juu ya bahari, na juu ya mito ya maji alithibitisha. Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Ni mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeiinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila. Bwana abariki maneno haya, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amina.
pamoja na Mungu, wala hakuna kizuizi kamwe, maana tumeitwa kutumika. Kwa nguvu za Bwana nitakwenda, tena nitakwenda zaidi ya kawaida. NGBF pamoja na Mungu, wala hakuna kizuizi kamwe, maana tumeitwa kutumika. Kwa nguvu za Bwana nitakwenda, tena nitakwenda zaidi ya kawaida. Yesu anakuja, Yesu anakuja, ndugu mpendwa, tujihusishe. Yesu anakuja, jihusishe. Pamoja na Mungu hakuna kizuizi. Yesu anakuja, Yesu anakuja, ndugu mpendwa, tujihusishe. Yesu anakuja, jihusishe. Pamoja na Mungu hakuna kizuizi. Tushirikiane kwa kazi ya Bwana, tena tuifanye kwa bidii sana, ndipo taji zetu zitang'aa. Kwa nguvu za Bwana tutakwenda, tena tutakwenda zaidi ya kawaida. Tushirikiane kwa kazi ya Bwana, tena tuifanye kwa bidii sana, ndipo taji zetu zitang'aa. Kwa nguvu za Bwana tutakwenda, tena tutakwenda zaidi ya kawaida. Yesu anakuja, Yesu anakuja, ndugu mpendwa, tujihusishe. Yesu anakuja, jihusishe. Pamoja na Mungu hakuna kizuizi. Yesu anakuja, Yesu anakuja, ndugu mpendwa, tujihusishe. Yesu anakuja, jihusishe. Pamoja na Mungu hakuna kizuizi. Yesu anakuja, Yesu anakuja, ndugu mpendwa, tujihusishe. Yesu anakuja, jihusishe. Pamoja na Mungu hakuna kizuizi.
Baba yetu na Mungu wetu, tumetoa vile ambavyo ulitupatia kutoa. Utubariki mchana huu wa leo. Na zaidi ya yote, Mungu wetu wa mbinguni, tufanye tutoe mioyo yetu katika ibada ya mchana huu wa leo. Asante kwa sababu utakuwa nasi. Asante kwa sababu tuko tayari kupokea neno lako. Ni katika jina lako Yesu Mwokozi wetu. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Ni kwaya kutoka mtaa wa Ndembezi pale Bugweto, mahali walipo nao watakuja hivi punde kwa ajili ya kumkaribisha mhudumu. Tumekuwa na wachungaji tangu jana, lakini asubuhi ya leo wameanza kutuhudumia. Tumekuwa na mchungaji Kurwa Sai, Pastor Mark Kurwa Sai anatujia kutoka mtaa wa Nyaulimirwa kule Geita. Yeye ametuhudumia asubuhi katika masomo ya uongozi na tutakuwa naye pia akituhudumia katika juma hili. Bwana asifiwe. Lakini tumekuwa na mchungaji Marco Nguno, msaidizi wa APL katika kanda hii ya Shinyanga. Ametuhudumia katika mafundisho makuu mahali alipo naye pia baadaye watasimama kutupungia mkono. Tunaye mchungaji mlezi katika kanda hii ya Kizumbi, Pastor Barnabas Samuel. Ameketi mahali fulani hapo katika tenti la wachungaji. Lakini tumekuwa na baraka wa kufikiwa na mhudumu wetu mkuu Pastor Fadhili Lubua. Tutakuwa naye katika juma hili akituhudumia katika hotuba kuu wakati wa mchana na jioni. Lakini tunaye mwinjilisti wa vitabu, naye ananitazama pale nyuma. Hebu tupungie mkono kidogo, ile meza tutakuwa tunaifuatilia pale kwa Mr. Amos. Lakini tunazo kwaya zetu za makanisa pamoja na washiriki. Hebu washiriki wote watupungie mkono. Bwana asifiwe. Amen. Wachungaji wetu, Pastor Kurwa, ni kuombe utupungie mkono kidogo. Jamani, Bwana asifiwe. Huyo ametuhudumia katika masomo ya uongozi, lakini mwinjilisti Nguno pia utupungie mkono. Pastor wetu mlezi Pastor Barnaba pia utupungie mkono. Bwana asifiwe. Pastor Fadhili hivi punde tu atasimama mara baada ya kwaya. Mimi ninayezungumza nanyi ni Mchungaji Gadieli Mzirai, mchungaji wa mtaa wa Shinyanga mjini pamoja na kanda hii ya Kizumbi. Mpendwa, Bwana wabariki. Karibuni katika ibada mchana wa leo. Mahubiri yetu yanaruka live kupitia channel ya Star Religion. Kwa hiyo wapendwa watazamaji ambao wanatufuatilia, Mungu awabariki mnapokuwa mnashiriki ibada pamoja nasi hapa. Lakini kwa wale ambao tuko hapa, ukitaka ku subscribe pamoja na kulike channel hiyo, ukiingia utaandika Star Religion TV, basi utaweza kupata mahubiri hayo live kutoka hapa Kizumbi. Bwana atubariki sana.
Sema umetutoa kwenye nchi ya utumwa, tulizoea kula nyama, manung'uniko yalimfanya huyo Kora na jeshi lake kuangamizwa. Manung'uniko yalimfanya huyo Kora na jeshi lake kuangamizwa. Tunasafiri safari kiroho, safari yetu imesongwa sana. Majaribu ni mengi safari, wengi wetu wanakata tamaa. Tunaye kiongozi safarini, anatusihi tena kwa upole, ya dunia yasije tusumbua, tuwapitaji sio wakaaji. Washiriki wananung'unika makanisani, wakichukia viongozi, hawatufai heri mwaka uliopita. Tuliongozwa vizuri sana. Washiriki wananung'unika makanisani, wakichukia viongozi, hawatufai heri mwaka uliopita. Tuliongozwa vizuri sana. Manung'uniko yatatufanya tusirithi nchi nzuri ya mbinguni. Manung'uniko yatatufanya tusirithi nchi nzuri ya mbinguni. Washiriki wananung'unika makanisani, wakichukia viongozi, hawatufai heri mwaka uliopita. Tuliongozwa vizuri sana. Washiriki wananung'unika makanisani, wakichukia viongozi, hawatufai heri mwaka uliopita. Tuliongozwa vizuri sana. Manung'uniko yatatufanya tusirithi nchi nzuri ya mbinguni. Manung'uniko yatatufanya tusirithi nchi nzuri ya mbinguni.
La Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama una furaha pamoja nami tupunge mkono hivi. Haleluya. Nimeshukuru sana wachungaji viongozi wangu kwa kuwahi na kuanza vipindi, Mchungaji Kurwa na mwinjilisti Marco, pamoja na uwepo wa mchungaji wetu wa kanda hii, Mchungaji Barnabas, lakini pia mchungaji ambaye anatazama mtaa wa Shinyanga mjini pamoja na kanda hii, Mchungaji Mzirai. Mungu awabariki sana viongozi. Nimefurahishwa sana na kwaya yetu ngeni kwa kutufikia hapa, na nashukuru sana kwa ajili ya kwaya ya Ambassador pamoja na kwaya zingine, washiriki mlioko hapa, viongozi wa kanisa, ninawashukuru kwa sababu mmejitahidi sana kuandaa kambi hili hata kuwa la viwango. Tunalo bango hapa tayari, makambi mtaa wa Shinyanga mjini, kanda ya Kizumbi, 2024, na inasema nitakwenda na familia yangu. Fungu kuu liko pale. Kwa hiyo mambo yamekaa vizuri. Nishukuru pia uwepo wa Star Religion TV ambao wanafanya kazi kubwa sana hapa Tanzania, na Mungu awabariki sana. Nimefurahishwa sana na uwepo wenu katika mianzo hii. Waambieni wengine ya kwamba kambi limeanza. Kambi limefanya nini? Limeanza. Kambi limeanza, na kwa sababu sasa ni saa 7, mtaniwia radhi tu, tutatumia wakati mfupi, lakini hapo baadaye ndipo nitakuwa ninafanya hotuba zinginezo. Lakini wewe uliyeko mtandaoni, wewe uliyeko hapa, tunatamani kwenda vizuri. Mchungaji Barnabas, utachukua microphone hii ili usome pamoja nami mafungu machache tu ili tuanze na hotuba yetu mchana wa leo. Asante sana na kualika wewe twende katika hotuba fupi hii. Kumbuka makambi yetu yanasema nitakwenda na familia yangu. Hebu mwambie jirani yako, nitakwenda na familia yangu. Mwambie Bwana vizuri, mwambie tena, nitakwenda na familia yangu. Mchana wa leo natamani tuweke tu wazo hili ili mimi na wewe tuwaze na tuwe na hiyo shauku kwamba tutakwenda na familia zetu. Wazo la kwenda na familia ni wazo ambalo linaingia katika mawazo yetu mwaka huu, lakini limeingia kwenye makambi yote yote Tanzania. Makambi ambayo nitakwenda ndio imekuwa theme kubwa, lakini wengine wakiwa wanabadilisha tu maneno, lakini kwetu hapa katika Union ya Kaskazini, Union ya Kusini, Tanzania nzima, mjini, vijijini, kokote katika kanda zote, tunasema wazo ni kwenda na familia zetu. Wazo ni kwenda na familia zetu. Na kama wazo ni kwenda na familia zetu, tumeitwa katika wiki hii kupitia vipindi mbalimbali kukuwezesha wewe kuendelea kufikiri kwamba utakwenda na familia yako. Nimekuwa kule Nyarugusu katika kambi la Mawemeru, lakini wao walifanya vizuri pia kidogo, kwa sababu walipomaliza kambi la kwanza walikuwa pamoja, wakahama kambi la pili tena pamoja. Kwa hiyo wakawa tu ni kama wana makambi mawili ndani ya mtaa mmoja. Ninajua hapa pia tuko jirani na tuko karibu na tuendelea kushirikiana katika makambi haya. Karibuni sana. Kule wamefanya pia vizuri katika masuala mazima ya kuweka azma kwamba nitakwenda na familia yangu. Wameweka msisitizo huo, na Mungu ametusaidia katika vipindi mbalimbali. Wazo hilo limeingia katika vichwa vyao kwamba nitakwenda na familia yangu. Nimshukuru sana Mungu kipekee kupitia mwenyekiti wetu Mchungaji Sando, pamoja na katibu wetu mkuu Mchungaji Mashauri, pamoja na mwazini wetu ambao kupitia ofisi yao, lakini pia kupitia mchungaji ambaye anahusika na makambi, Wameweza kunialika mimi kutoka kule Tanzania, Rift Valley Field, kule katika field yetu ambayo inachukua mikoa ya Arusha, Manyara na Singida. Tunamshukuru Mungu kwamba niko hapa na naamini kwamba Mungu ameweka wazo na ameweka kusudi la kunialika hapa mimi pamoja na wachungaji wenzangu. Na hivyo kusudi hilo halina budi kutimia. Hebu basi tuombe, twende kwenye wazo fupi, tutakutana tena baadaye. Tuombe. Baba, mimi mara zote najua kwamba hujawahi kutupeleka mahali bila kusudi. Hujawahi kutualika bila sababu. Na mchana wa leo iko sababu ambayo kwayo unataka idhihirike kwangu, idhihirike kwa umati huu, na imeshaanza kudhihirika toka kwenye vipindi vilivyopita. Ninakushukuru sana maana uko tayari kusema na sisi katika wazo fupi mchana wa leo, wazo ambalo linaanza kutujengea pia mawazo na mwendelezo wake kwamba nitakwenda na familia yangu hapa Kizumbi katika kanda hii ya mtaa wa Shinyanga mjini. Umetuleta kwa wazo hili tena, na kuomba mimi unielekeze katika wazo hilo, lakini utuelekeze watu wote tulioko hapa ili tufike kwenye wazo ambalo hatima yake itakuwa nimekubali kwenda mimi mhubiri, lakini wasikilizaji wamekubali, walioko mtandaoni pamoja na walioko hapa, wote kwa pamoja tutaondoka na mioyo yetu kwa pamoja tukisema tumedhamiria kwenda na familia zetu. Ninaomba useme nasi kwa muda huu kwa jina la Kristo Bwana wetu, amen. Amen. Najua unaangalia muda, lakini mimi nataka uangalie neno. 7:02 hizi, twende tu kwa kifupi sana kama nilivyosema. Ninatamani tusome katika kitabu cha Mwanzo sura ya 50. Mwanzo sura ya 50, tutaanza lile fungu la 22. Mwanzo sura ya 50 fungu la 22 mpaka lile fungu la 26.
Neno la Mungu linasema,
Neno la Bwana linasema,
akakaa Yusufu katika Misri,
akakaa Yusufu katika Misri, yeye na nyumba ya baba yake.
yeye na nyumba ya babaye. Akaishi Yusufu miaka 110.
Yusufu akaishi miaka 110.
Yusufu akaona wana wa Efraimu hata kizazi cha tatu,
Yusufu akafanikiwa kuona watoto wa mtoto wake, yani wajukuu, watoto wa Efraim.
na wana wa Makiri
Lakini akaona na wana wa Makiri ambao walikuwa ni vitukuu sasa.
mwana wa Manase
Akaona pia watoto wa Manase, yani wajukuu zake pia,
waliozaliwa magotini mwa Yusufu.
ambao walizaliwa kwenye magoti ya Yusufu.
Yusufu akawaambia nduguze,
Yusufu sasa anawaambia nduguze, yani watoto wa baba yake Yakobo, lakini watoto wake kutoka katika viuno vyake Manase na Efraim. Lakini anawaambia nduguze wakiwa pamoja na wajukuu zake wana wa Manase na Efraim, lakini anawaambia hata vitukuu wana wa Ofiri. Anawaambia sasa ni familia. Kumbuka hii familia, ninaomba wakati tunaendelea kusoma uendelee kwenda pamoja nami. Ni familia ambayo tayari Yusufu amebaki nayo. Walitoka kule Kanani, sasa wamekuja wako Misri, na wamekaa Misri katika mlima wa Goshen. Wamekaa kwa muda mrefu mpaka imefika hatua Yakobo amekufa. Kwenye mafungu ya nyuma hapo amekufa. Ukisoma fungu la 15 kwenda hadi 21, Yusufu anabaki na familia wakati baba yake amekufa, na sasa amebaki na ndugu zake, yaani kaka zake, lakini watoto wa kaka zake. Lakini amebaki pia si tu na watoto wa kaka zake, amebaki na wajukuu ambao ni watoto wa kaka zake, wa watoto wa kaka zake. Lakini sio hivyo tu, Yusufu amebaki pia na watoto wa kiuno chake ambao ni Manase na Efraim. Lakini sio tu hivyo, amebaki na wajukuu ambao wametoka kwenye viuno vya watoto wake, lakini amefanikiwa kuona kizazi cha Ofiri ambao walikuwa ni wajukuu. Kwa hiyo Yusufu Amebaki si tu yeye peke yake, amejaa ndugu, jamaa zake wameongezeka, na sasa wako katika mlima wa Gosheni. Wakati huo Yusufu bado hajaondoka katika uhai wake, na alikuwa tayari ni waziri mkuu ambaye alipewa cheo kikubwa cha uangalizi wa mambo mengi, ikiwemo pia masuala ya chakula na hifadhi. Na amepewa muhuri Yusufu, amepata mamlaka makubwa Yusufu, lakini ni kama umri umeenda. Hapa tayari Yusufu alishamaliza hata nafasi ya uongozi, lakini amebaki na heshima, na hii heshima aliyobaki nao ni ile heshima ambayo tayari alishaongoza katika nchi ya ugeni. Ningekuwa nina wakati ningekueleza ya kwamba haikuwa rahisi mgeni kutoka mbali, tena ametoka nje ya Misri, lakini kwa sababu huyu Yusufu alikuwa mtu wa Mungu, na Biblia inasema Roho wa Mungu alikuwa ndani yake, na akapata nafasi na akapewa heshima na akaweza kuongoza, hata kama alikuwa mgeni Misri, lakini kwa sababu ya uwezo ambao ulikuwa ni kibali, yani uwepo wa Mungu maishani mwake, akatulia usafi wake wa tabia, akatulia akiwa na maisha yake mazuri. Na mchana wa leo ninaomba, kabla sijaingia katika wazo hili kuu, nikuambie mtu mmoja, hebu ngoja nitengeneze wazo hapa. Mtu mmoja ambaye ni mimi na wewe tunaweza kuamua kuanzia mchana wa leo na tukasema, mimi naamua kutembea katika wazo la Mungu. Mimi ninaamua kutembea katika kusudi la Mungu. Mimi ninaamua kuwa mtoto wa Mungu kweli kweli. Unapoweza kufanya maamuzi hayo, ukasema kuanzia leo ninatembea pamoja na Mungu, ninawaza na kuyafanya mapenzi ya Mungu. Mchana wa leo akipatikana msichana mmoja, akapatikana mvulana mmoja, akapatikana baba mmoja, akapatikana mzee mmoja ambaye anasema hata kama dunia imebadilika, hata kama dunia imebadilika na kueuka na tabia, mimi mmoja naamua mchana wa leo kwamba ninataka niwe na usafi wa maisha kama ya Yusufu. Ninataka nitembee, maana tunajua Biblia inasema hapa si petu pahali, kwetu ni kule mbinguni. Lakini neno moja litakuwa la faraja kwamba mji wetu unakuja. Anatafutwa mtu ambaye hata katika nchi ya ugeni, na ngoja niseme ni ya ugeni kiasi gani? Ni nchi ya ugeni kiasi kwamba matendo yanayotendwa duniani haya ni mageni na yanazuka kila siku. Anatafutwa mtu ambaye pamoja na matendo ya dunia hii, ya Misri hii ya dunia, atasema ninaweza kuwa mtu bora na wa mfano. Jamani, haleluya! Kama unanielewa punga mkono mchana wa leo. Unatafuta wewe mzee, unatafuta wewe mama, unatafuta wewe kijana wa kiume, unatafuta wewe dada, ukae katika dunia ambayo imechafuka kama Misri, lakini useme pamoja na wazo lako liwe hili, hata kama ulimwengu unaendelea kupoteza watu bora, unapoteza watu wenye tabia ya Mungu, mimi nitasimama hata kama niko kwenye dunia kama Misri, nitakuwa kama Yusufu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Akipatikana huyo mmoja anayesema ninataka kuwa kama Yusufu, akipatikana huyo mmoja ambaye atasimama kama Esther aliyewakomboa Wayahudi wote, akipatikana mtu kama Yusufu ambaye anazungumza habari zake, ambaye atasimama akawa tayari kuonyesha usafi, Mungu anaweza kumfanya kuwa mkombozi, kuwa kiongozi, kuwa mtu muhimu, kuwa wa msaada na kuwa mtu pekee ambaye kutoka kwake familia yake inaweza kuokolewa, ambaye kutokea kwake maisha ya familia yake yanaweza kubadilika. Usafi wa maisha ya Yusufu, usafi wa tabia yake, weledi na namna bora ya kutembea na wazo la Mungu ndani yake. Kupitia Yusufu walipofikiwa na njaa Israeli, tena watoto wa Yakobo na familia yake, Usafi wa Yusufu ambao ulikuwa wa gharama kubwa, uliomgharimu kuingia hadi gerezani, uliomgharimu kutembea maisha magumu, mchana wa leo aliposimama imara kwa mtu mmoja, familia nzima ikaokolewa, familia nzima ikapata wokovu. Huenda umeishi katika familia ambayo maisha yamekuwa magumu. Huenda umeishi katika familia ambayo njaa ya kiroho imeingia. Huenda unaishi katika familia ambayo ndoa imeparaganyika. Huenda unaishi katika familia ambayo mambo yamekuwa mabaya sana. Lakini nakwambia usiishi sawasawa na historia. Anza upya mchana wa leo, kupitia wewe mambo yanaweza kubadilika. Jamani, haleluya! Kama unanielewa, punga mkono, punga mkono hivi. Hebu mwambie jirani yako, Mungu anatafuta mtu mmoja. Mwambie tena, Mungu anatafuta mtu mmoja. Mungu ana wazo lake, anatafuta mtu mmoja. Unajua, unapotaka kusema nitakwenda, huyu ni mtu mmoja ambaye ni mimi, huyu ni mtu mmoja ambaye ni wewe, ambaye unasema mimi nina dhamira ya kwenda na familia yangu. Yusufu ametimiza dhamira, maana hata alipokuwa Misri, alipoona mambo yamekuwa mazuri, amepewa cheo, njaa imekabili Israeli, akawaona ndugu zake nao wamekuja kuomba chakula. Ningekuwa na wakati ningekwambia, lakini kwa mfupi tu ni kwamba akawakusanya. Alipowatambua ni ndugu zake, akawaambia nendeni, kamleteni mzee wangu Yakobo, kaleteni kila mtu, ondokeni nao, njoni, na Bwana amenipa mamlaka. Na anatumia fursa yake, anasema kama cheo ninacho, kama maisha nimepata, kama amani ipo, mimi nitaichukua familia yangu. Jamani, haleluya! Akaichukua familia yake kwa mtu mmoja Yusufu, familia ikakaa, wakazaliana, wakawa wengi. Sasa amekuwa mzee, ana miaka 110, amefanikiwa kuona mpaka vitukuu. Wazo mchana wa leo linasema, niwe hai au nimekufa, nitakwenda na familia yangu. Ngoja nirudie tena, wazo linasema niwe hai au nimekufa, nitakwenda na familia yangu. Yusufu ameishi maisha ya imani kiasi kwamba anawaza tu kwenda, hata kama yuko hai na uzee umemkabili, anaona kifo kiko mbele yake, tutaona hapo. Anawaza tu, lakini bado wazo lake sio kwenda peke yake, anawaza kwenda na familia yake. Jamani, Bwana asifiwe. Kama unanielewa, punga mkono namna hii. Napaswa kuwa na wazo la kwenda, niwe hai au nimekufa, ninapaswa kuwa na wazo la kwenda. Hata kama nimekuwa mzee, napaswa kuwa na wazo la kwenda. Hata kama nimepata elimu kubwa, napaswa kuwa na wazo la kwenda. Hata kama mali zimeongezeka, napaswa kuwa na wazo la kwenda. Hata kama umaskini umeongezeka, napaswa kuwa na wazo la kwenda. Iwe niko kwenye amani au ninaona ni shari, maisha yamekuwa mabaya, kwa namna yoyote, mimi pamoja na wewe tunapaswa kuwa na wazo la kusema nitakwenda. Sasa Israeli wako Gosheni. Mzee amechoka. Yusufu alikuwa kijana, lakini amekuwa mzee, amekaa nao katika lile bonde au mlima ule wa Gosheni, wamepata amani, amekula nao, amewasaidia, hata amesomesha watoto wao, amewapa chakula wote, wamekula, wamekaa vizuri, amewapa mpaka nafasi ya kujenga, wanajenga juu ya kilima cha faida ambacho kinaitwa Gosheni, wamekaa vizuri. Lakini natamani tu ujue hatutamaliza somo hili kwa muda mfupi kama hujapata wazo linalosema mimi kwenda nitakwenda, iwe niko hai ama leo nife leo sasa hivi, bado ninatakiwa kuwa na wazo la kusema kwenda ni twende. Bali si msomaji.
Yusufu akawaambia nduguze, mimi ninakufa, lakini Mungu atawajia ninyi bila shaka.
Yusufu akawaambia ndugu zake, ninaomba uondoke na wazo hili. Yusufu akawaambia Mimi ninakufa, ila Mungu atawajilia ninyi bila shaka. Ninaomba niongee na mtu mmoja, huenda naongea na mjane mmoja ambaye amepoteza mume wake, anafikiri kwamba Mungu amemaliza kazi na yeye. Yusufu anawaambia familia yake, mimi ninakufa tena ninaondoka katika uhai, ila ninawapa amani na ninawapa matumaini ndugu zangu, mimi nitakapokufa Mungu atawajilia ninyi. Jamani, Bwana asifiwe sana. Wewe mama ambaye umepoteza mume wako, Mungu yupo. Baada ya mume wako kuondoka, Mungu aliyekuwa amesimama kwenye kinywa cha Yusufu akimwambia Yusufu, waambie ndugu zako unakaribia kufa, ila wasije wakapoteza Uisraeli wao, wasije wakapoteza sura ya Mungu ndani yao, maana hata kama unakufa na tena wamekaa Gosheni, ukiwa unawajali na kuwasaidia kila kitu, waambie hata kama unakufa Mungu atawajilia. Jamani, Bwana asifiwe sana. Huenda umepoteza baba yako aliyekuwa anakusaidia, umepoteza marafiki waliokuwa wanakusaidia, umepoteza kila mtu wa muhimu, huenda umepoteza kila kitu cha maana, ila niko hapa mchana wa leo kukuambia, baada ya kila kitu kukuondokea, baada ya watu wote kuondoka, Mungu atakujilia wewe. Usiogope, Mungu yupo. Ili ni wazo la pili, ya kwamba Mungu anaweza kutujilia hata baada ya maduka kufa, hata baada ya kazi kuondoka, hata baada ya mtaji kufa, hata baada ya kila kitu kuondoka. Yusufu anapewa msisitizo na anawatia moyo ndugu zake, msije mkaogopa, ninaenda kufa, ila bakini na wazo kubwa kwamba hata kama nitakufa leo, nitakufa sasa, msiogope, Mungu atawajilia ninyi. Nina matumaini makubwa mchana wa leo. Ni kitu gani kimepotea maishani mwako? Umempoteza nani maishani mwako? Umepoteza kitu gani maishani mwako? Ni jambo gani ulikuwa unalitumaini na linaonekana kuondoka, linaonekana kupotea? Ni kitu gani ulikuwa unakihitaji, umekitumaini kwa muda mrefu, kinaonekana kimeenda? Nataka nikuambie, hata kama umepoteza vyote, ila wazo linasema Mungu yupo. Mungu yupo. Malizia pale msomaji wangu.
Atawapandisha toka nchi hii
Anasema Mungu huyu atawapandisha kutoka kwenye nchi hii. Ningekuwa na wakati ningesema pia habari ya kupandishwa. Kuna watu wanajihisi kwamba wako chini, lakini Mungu anasema nitawapandisha, wala sitawaacha mkae chini, nitaondoka pamoja na nyinyi. Sasa Yusufu anawaambia msije mkakaa hapa, maana Mungu atawajilia, atawapandisha ninyi. Anawapeleka wapi?
mpaka nchi aliyowaapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo.
Anasema Mungu atakuja baada ya kufa kwangu. Mungu atakuja na atawachukua ninyi, atawapandisha kutoka hapa katika hii Misri, atawapeleka kule alipowaapia baba zetu Ibrahim, Isaka na Yakobo. Yusufu anawaambia msije mkafikiri ninyi ni wa kukaa Misri hadi mpotee, ninyi ni wa kukaa hapa hadi mwishie wote. Mungu wetu hajamaliza safari pamoja na ninyi, atapanda, atawachukua, ataenda pamoja na ninyi, na kuna mahali anawapeleka. Mungu wetu atawafikisha pale ambapo aliwaapia baba zenu Ibrahim, Isaka na Yakobo. Maliza pale.
Yusufu akawaapisha wana wa Israeli.
Sasa anawaambia kwa kuwa hapa Misri si petu pahali, tunaenda Kanani. Ninaomba niwaapize mchana wa leo, wakati ninaenda kuomba sasa. Ninatamani mama, ninatamani baba, ninatamani msikilizaji, ninatamani wachungaji wenzangu, hata mimi tufanye maamuzi na tujiapize mbele za Bwana kama ambavyo Yusufu anaenda kujiapiza. Yusufu amejaa utajiri, ameacha magari ya kifahari, amejenga nyumba kwa ajili ya ndugu zake, ana kila kitu, ila anapokaribia Uzee umemkamata. Yusufu anawaambia hata pamoja na kujenga fahari yote hii, hata pamoja na mali nilizo nazo hapa Misri, hapa si petu pahali. Ninataka niwaambie, tunasoma, degree zinaongezeka, diploma zinakuja, certificate utapata, unajenga nyumba nzuri, tutanunua magari, na nawatia moyo kuwa na maisha mazuri, na nawatia moyo kila kitu kiende sawa tukiwa duniani, ila usibakize akili yako moja kwa moja kwenye mali, kwenye vitu vya dunia hii. Pata wazo mchana wa leo kwamba hatutabaki hapa, tunakwenda, na pale tunakokwenda sio Kanani tena ya duniani, tunakwenda Kanani ya mbinguni. Jamani, tunakwenda Kanani ya mbinguni. Yusufu akawapiza, akawaambiaje?
Yusufu akawapisha wana wa Israeli akasema, bila shaka Mungu atawajia ninyi, nanyi mtaipandisha huko mifupa yangu. Basi Yusufu akafa.
Tulia tu hapo sasa. Naomba ile praise team waje hapa sasa, wataimba pamoja nasi. Hapa si petu pahali, kwetu ni kule mbinguni. Wazo limetengenezwa. Yusufu amekaa Misri, ametengeneza kasri, amekuwa na mali za kutosha, amekuwa na kila kitu cha kutosha, amekaa na ndugu zake ambao walimtenda vibaya, hata hivyo akawasamehe, akakaa nao kama familia, akawatendea kila wema, akawafanyia yote waliotakiwa kufanyiwa wanadamu. Sasa anataka kufa, anawaambia ninajua nisipoambia hili mtajisahau. Yusufu anawaambia tutaondoka hapa na tutakaa hapa. Hapa sio mwisho wetu, kuna mahali tunaenda. Ndio maana nimekuja kufufua mawazo yetu tena mchana wa leo. Hatutabaki hapa, hatutakaa hapa, hatutaishia hapa duniani, kwetu ni kule mbinguni. Jamani, Bwana asifiwe. Narudia tena, kwetu ni kule mbinguni. Yusufu akawaambia, muondoke na mifupa yangu. Sikiliza, akawaambia kwa kuwa ninajua ninakufa, na mimi najua hapa sio mahali petu, tutaenda Kanani. Anawaambia hakikisheni mnaondoka na mifupa yangu. Wazo hapa ni nini? Yusufu anawaambia kama basi, na hata kama nakufa hapa leo, Pastor Mzirai, Mungu anamtumia Yusufu kuambia kwamba hata kama ninakufa sasa hivi na nikakaa hadi nimebaki kuwa mifupa, ili mjue ndugu zangu kwamba mimi nataka kwenda Kanani, niwe niko hai ama nimekufa na kubaki mifupa mikavu, bado msije mkaniacha hapa, maana hata nikiwa mifupa ninawaapiza, ninawapa kiapo, ondokeni na mifupa yangu, mtoke nayo Misri mpaka Kanani. Ndugu zangu, hatujui maisha haya yanatupeleka wapi. Hatujui Yesu anakuja lini, lakini Biblia inatuambia hivi karibuni atakuja. Lakini wazo linatakiwa liwe hili: niwe hai au kwamba anikute nimekufa, mimi nadhamiria kama Yusufu, hata kama nitabaki mifupa, msije mkasahau mifupa yangu, maana ninajua mimi nimepanga kwenda mbinguni. Yusufu anawaambia mimi ni mkazi wa Kanani, na kwa sababu nimedhamiria kwenda Kanani, ikitokea mtatimiziwa ile ahadi ya kuondoka, na wiki hii tutaona ahadi hiyo itatimia kweli, na saa itafika kweli. Wanaondoka, wanatoka Misri, wataenda Kanani. Musa anakuja baadaye kabisa, tutaona habari zake, ambapo ndipo fungu hili linatoka pale. Lakini kabla hatujafika huko, kabla Musa hajaja, Yusufu alishajua kwa kuyasoma maandiko anakwenda wapi? Kanani. Jamani, anakwenda wapi? Kanani. Na akawaambia mimi sitabaki, hata kama ni mifupa, hakikisheni mnasafiri na mifupa yangu.
Mchana wa leo hapa si petu pahali. Waimbaji karibuni. Wanapoimba tutatoka kule tuliko, tutajisogeza hapa. Najua jua linakuchapa, lakini tutakuja tu hapa tufanye ombi la kujiweka wakfu tunapokuwa katika hotuba yetu kubwa ya kwanza hapa, ili tuende tukale. Useme kwamba mimi nimedhamiria kwamba mbinguni nitaenda nikiwa hai au nikiwa mifupa, nitakwenda mimi na tena nitakwenda na familia yangu. Yusufu anawaambia tutakwenda, na kwa sababu najua tutakwenda, msiniache, tutakwenda. Waimbaji karibuni basi. Haya, imbeni tu.
Pana mahali
Pazuri mno. Tusimame. Twapaona kwa mbali sana Baba ye. Tusogee sasa katika ombi hili. Amepanga makao yetu kitambo, kitambo, kitambo tu bado
tutakutana ng'ambo pale.
Kitambo,
kitambo,
kitambo
tu bado
tutakutana
ng'ambo pale.
Kwa Baba yetu,
Kwa Baba yetu mkarimu,
tutatoa
shukrani sana
kwa
kipaji cha pendo lake
na baraka
anazotupa.
Kitambo,
kitambo,
kitambo
tutakutana ng'ambo pale.
Pale juu.
Kitambo,
kitambo
bado tutakutana ng'ambo pale.
tu bado Asante sana, asante sana. Wale wanaofuatilia mikutano hii ya Nitakwenda na Familia Yangu na kuisoma Biblia watagundua wazo la kuondoka Misri na kwenda Kanani aliyelianzisha tena katika mioyo yao ni Yusufu. Yusufu anaanzisha wazo akiwa anamiliki kila hela ya Misri, akiwa na majumba mazuri, akiwa na cheo, amestaafu kama kiongozi mkubwa, ila anawatangazia ndugu zake, pamoja na mali nilizo nazo, pamoja na heshima niliyokuwa nayo Misri, pamoja na kila kitu nilichokuwa nacho, anawaambia kwa ukweli ulio serious, hapa hatutakaa milele. Na tena anawaambia, jueni jambo hili ya kuwa tunaondoka, na saa si mbali tutaondoka, na tunaenda Kanani. Ikiwa mwenzetu alikuwa na mali kiasi hicho, alikuwa na cheo kikubwa, alikuwa amejenga majumba ya kifahari, alikuwa na kila kitu, ila anakuwa si mridhika, haridhiki kuwa hapo, anawaza kwenda Kanani. Najiuliza swali, mimi na wewe tunawaza kwenda wapi? Je, tutapozwa na raha hizi? Je, tutashawishiwa na starehe ya dunia hii? Mwenzetu anawaambia tena, hata kama nasikia kufa, ondokeni na mifupa yangu, mwende nayo mpaka Kanani.
Msije mkaache hiyo mifupa ikawa hapa. Wazo lake ni kwamba ningetamani niendelee kuwa hai ili nione safari ya kwenda Kanani. Niko hapa mchana wa leo ninawaambia tena watu wa Shinyanga mjini, kanda ya Kizumbi, nikiwaambia na watazamaji walioko mtandaoni, hatutajaa mali, hatutakuwa na elimu, hatutakuwa na umaarufu na chochote kitakachopaswa kuondoa hamu ya kwenda mbinguni, tena sisi na familia zetu. Yusufu anawakomalia ndugu zake, anawaambia tunaondoka, na hata mimi naona nakufa, lakini wazo la kwenda ninalo, na ili mjue ninaenda, mifupa yangu msije mkaacha, ninawaapiza. Jamani, tunaenda mbinguni. Narudia tena, tunaenda mbinguni. Wapendwa, tunaenda mbinguni. Hatutaacha chochote, hatumwachi yeyote, tunakwenda na familia zetu. Najua mchana wa leo unataka kuiombea familia yako. Unaiangalia unasema, jamani, baba yangu ataenda kweli? Mama yangu ataenda kweli? Kuna mtu kweli ataenda au tutabakigi wote ama wataenda wachache? Muombee kila mwanafamilia apandikiziwe wazo la kwenda. Basi mchana wa leo tunaenda kupata ombi. Mchungaji Kurwa, karibu utuombee. Familia zetu sio zote zimesimama, tumerudi nyuma kwa hapa na pale. Kuna mengi tunayatenda na tunajiona hatutakwenda wote, lakini kama tunavaa wazo la kuwa serious ya kwamba tuwe hai ama tumekufa, lakini tuende na familia zetu. Mungu awabariki sana.
Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu uliyeziumba nchi, tunakushukuru tena mchana huu wa leo kwa sababu ya wema wako na fadhili zako nyingi za milele kwetu. Umetutunza toka kambi ya mwaka jana ilipopita na tumefikisha tena katika kambi ile 2024 Kizumbi. Tunaomba jina lako litukuzwe na kuinuliwa Baba yetu mtakatifu wa mbinguni.
Amen.
Tushukuru pia kwa wazo hili la pekee sana ambalo mchana huu limejengwa katika akili yetu, ambalo chanzo chake ni Yusufu anasema tutakwenda pamoja na vitu vyote tulivyonavyo katika nchi ya Misri kwenda katika nchi ya ahadi. Sisi mchana huu pia tunakiri ya kwamba tutakwenda pamoja na familia zetu hata na mali zetu zote, ili tukaweze kufaa kwa ajili ya kukufaa kwa ajili ya uzima wa milele.
Amen.
Neema kutufunike mchana huu wa leo. Tunapoendelea kusikia maneno yako katika mikutano ya makambi, tupatie utakaso wa pekee. Binafsi tunaona kama kushindwa, lakini kupitia Roho Mtakatifu aliye kiongozi na mwalimu atuandaa kwa ajili ya uzima wa milele. Neema kutufunike mchana huu. Tupate mapumziko mafupi, endelea tena kutubariki. Mtumie tena mtumishi wako tena katika muda uliobaki kumaliza ya kambi hili, ili tukipofika mwisho wa makambi hii Baba, tuwe tumetakaswa kwa ndani kwa ajili ya uzima wa milele. Neema kutufunike mchana huu, tupate mapumziko mafupi kwa jina la Kristo Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Amen. Niwe hai au nikiwa mifupa, nitakwenda na familia yangu. Mungu awabariki. Karibuni tena hapo baadaye.
Na mpenzi mtazamaji, hivi ndivyo sisi tunavyoanza mianzo ya kambi letu la mtaa wa Shinyanga mjini, kanda ya Kizumbi. Ama kwa hakika tumekuwa na baraka wa kipekee sana. Ni kambi la kwanza tangu kuanzishwa kwa misingi ya ulimwengu katika kanda hii ya Kizumbi. Tunasemaje wana Kizumbi? Makambi mtaa wa Shinyanga mjini, kanda ya Kizumbi 2024. Amina, mbarikiwe. Wangapi tumebarikiwa na somo la mchana wa leo? Amina, ubarikiwe sana. Mtazamaji, sisi tumepata fursa ya kutembelewa na wachungaji wetu. Hotuba ya mchana wa leo imeletwa kwako na Fadhili Samuel Rubua. Yeye ni mchungaji wa mtaa wa Betheli tokea Tanzania Rift Valley Field, na somo lake lilikuwa linasema niwe hai. Ama kwa hakika tumebarikiwa na pia tumepata kwaya rasmi ikitokea pale mtaa wa Ndembezi, nao ni kwaya ya Bugweto. Walitubariki na wimbo lokoo unasema walisafiri. Na hapa ndipo tumefikia tamati katika ibada yetu ya siku ya leo. Jina langu ni Stella.
William. Tubarikiwe na usikose kujiunga nasi hapo mchana katika kipindi chetu kizuri cha karama na uimbaji. Mungu akubariki.
Anza. Haleluya. Ni saa 7, saa 8 kasoro.